Hali gani mpendwa mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mifumo ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini kama inavyoonekana katika ramani yetu. Na usiku wa leo, maeneo ya kuzunguka ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya mkoa wa Kigoma, mkoa wa Tabora, mkoa wa Katavi, mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma pamoja na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na Ruvuma. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, maeneo hayo tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo yaliyosalia kwa usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na maeneo ya mkoa wa Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya kuzunguka ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya kuzunguka nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dar es Salaam, Pwani pamoja na kisiwa cha Mafia. Maeneo hayo tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noel Mlay, tunasema asante na usiku mwema.